Ilikuwa Disemba 2018.
Ndio.
Naomba nimsurprise anko hapa. Ajui. Anko Kilula.
Anko Kirua.
Anko Kilula ndo source ya ndoa hii.
Wow.
Yes. Na ndugu yangu, kaka yangu Jafari. Tulienda kwenye graduation ya John. Temeke Taifa Hall kama sikosei. Hapo ndo nilimuwindow shop bibi harusi.
Wewe.
Yeah.
Kwa hiyo Anko Kirua alikuwa na graduation
No, Anko Kirula ana sehemu yake ambayo ilifanyika graduation ya mtoto wake.
ya kijana. Aha. Kwa kulikuwa kuna graduation ya mtoto wake siku hiyo.
Yes. Yeah, mimi nikaenda kama audience tu, nimeenda na ndugu yangu huyo Jafari. Kwa hiyo ndo nikamcapture.
Ndio ukambaini.
Sasa nilipomuona nikamwambia kaka, bro, mbona kama sielewi hivi?
Unamwambia sasa Jafari.
Akaniambia Jafari. Akamwambia mbona kama sielewi? Akaniambia nini? Akamwambia kuna mtu nimemuona. Of course alichelewa. Alikuwa ana mtihani ya law school kama sikosei. Akaniambia, nikamwambia kuna mtu nimemuona. Nani? Nikamuonesha. Akasema yule ni mtoto wa shemeji yangu. Umeona? Kwa hiyo hivyo kaa hivyo ikabaki kuwa hivyo. Mimi nikamuona afu nikaondoka. Kwa hiyo tukaja kuonana tena, mimi nimeenda kwa Jafari kusalimia na yeye kaenda kwa Jafari. Kuna namna wanakutana, Jafari anamuita ba mdogo.
Yeye anamuita Jafari ba mdogo.
Yes. Kwa hiyo akaenda nyumbani. Mimi nikamuona tena. Kwa hiyo nilipomuona, Mungu ni mwema, tukabadilishana namba. Kwa hiyo nilipochukua namba sikumtafuta.
Sasa taratibu hapa. Siku ya kwanza ulimuona kwenye graduation.
Ndio.
Siku ya pili, mimi vijana wenzangu nawapa tips hizi za watu wanakutana wapi, maana si hatuelewi haya mambo. Kwa siku ya kwanza kwenye graduation ukamuona ukaondoka.
Ndio.
Siku ya pili unaenda kumtembelea Jafari, unakuta naye ameenda kumtembelea Jafari. Kulikuwa kuna mawasiliano katikati?
Hakuna kabisa.
Imetokea tu Mungu amepanga.
Imetokea tu. Yaani yeye alikuwa ameshamaliza mitihani yake ya law school, anahitaji kurudi nyumbani kwao.
Wow.
Kwa hiyo akaenda kusalimia pale, kuaga, ndo tukakutana.
Mkakutana pale. Kwa baada ya pale, kwa sababu umekutana naye mara ya pili, ukasema wenda Mungu kuna ishara ananionyesha.
Tena nilimuongopea. Mwambiaje?
Kumbe unaongopa.
Nakumbuka ndo nilikuwa nimemaliza chuo, nahitaji kusatisfy vyeti vyangu. Nikamwambia naomba namba yako, nitakutafuta unisatisfy vyeti vyangu. Inawezekana wewe una wanasheria. Akajaa. Alijua dili la pesa. Kumbe analiwa.
Kumbe dili la maisha.
Dili la maisha. Kwa hiyo tukabadilishana namba. And of course sikuwa na nia hiyo. Ikapita miezi kama 9 10. Sijamcheki wala nini. Siku ya birthday yake nikachati naye, nikamwambia mimi fulani nakumbuka. Akaniambiaje? Graduation yangu, I mean birthday yangu na hamna chips. Uliza alikuwa wapi? Unajua muda huo alikuwa Bukoba kama sikosei, alikuwa Tabora.
Wewe wakati upo?
Ananifinya eti nisongee ukweli. Nikamspoil. Ile long distance nikamspoil, nikampa 10,000, nikamtumia 10,000. Wasukuma bana, Wasukuma tuna vitu vya ajabu. Eti nikaituma na kutolea. Naongopa. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa hivyo. Nashukuru Mungu kuanzia hapo tukawa na mawasiliano mara kwa mara, sijui aliona nimemjali. Basi ikaisha hiyo.
Naam, asante sana.
Asante.
Wanasema njia nyepesi ya kuingia katika moyo wa mwanamke ni kupitia tumbo lake. We mfanye ashibe tu, mfanye afurahi. Kwa hiyo ukamnunulia kiepe
Kiepe tu.
Na Wasukuma kwa kujali.
Kiepe tu. Tena nakumbuka aliniambia na hamna chips zege. Mimi nikachukua zege ni 2000, mimi nikazidisha mara 5. Kwa hiyo wale mpaka aombe po.
Ukampa zege 5.
Zege 5 ya kutolea.
Hebu nyanyua glasi zenu, have a toast, cheers. Nyanyua glasi zenu, Alphonce, chukua glasi yako hapo.
Ile uliyosema alikuomba chips, yeye haikuwa na chips kuku, ila wewe akakutesti tu, alafu wewe ukaingia kingi. Yeye alikuwa na chips kuku mfukoni, sawa eh? Na hivyo wewe pale umeongea kwamba ulispoti, eh? Na mimi nikafanya utafiti kidogo ili nijue huyu aliyespoti mwanangu anaeleweka. Ila bahati nzuri nikaona kweli ni mtoto mwema, ametoka kwenye ukoo wenye heshima, ukoo wa mzee Mayala. Ndio maana nikakubali kumtoa.
MC Kato Kisha baby.